Yako.
Mwaka ile nimepata changamoto sana ni mwaka ya 20 hii ya Gen Z. Hapo kulikuwa na kazi kubwa sana, na wakati ile ilikuwa ya maandamano, ile wakati ya election, wakati ilitangazwa, maandamano ilipokuwa kubwa sana, watu wengi walipoteza mali yao. Hii reli haikakalika. Kuna watu walikuja hapa umati, walikuwa wanabadilisha nguo, wanavaa mpya, wanawacha mzee na wanachukua bag wakaenda hivyo, wakiendanga hivyo, hata wakakula chakula, unachukua tu chakula. Sasa unajua wananchi walipoteza mali yao, na wakati tumeona wakati viongozi wameshikana, tukaona tena usalama ni vyema, vitu inafanyika, lakini wakubwa afadhali wao wakikaa chini mapema kuliko kungojea maafa kama hii. Na vijana wakati walikuwa nasema sisi hatusikizwi, na sisi na tunaomba sauti yetu ifanye nini, isikike. So tukasema wakati wamekaa hivi, hata nishukuru jana Mheshimiwa Rais kwa maombi alisema anaomba msamaha kwa kila mtu, lakini si ati mwisho huko ndio inaanza maneno. Sisi ndio tunaanza kama jamii maneno, na ni sisi kama jamii tunaweza maliza hiyo maneno yetu, bora tu mradi tukiheshimu serikali. Kwa maana tukisema tupishane na serikali, serikali si mbili, serikali inakuanga moja. Na nani anaunda? Wewe ni serikali wa kwanza, na ukiharibu huyu wa pili anasimamia tu facilitator, atafanya nini? Na wewe ndio kiongozi ya vita. So tukaona hiyo area hata mpaka hii saa hii area yangu iko mzuri, watu wanatembea usiku, watu wanatembea wanafanya mzuri, na mnaweza enda hata Njenga usiku, wa Njenga wanaweza kuja pande hii, wa hapa wanaweza enda Sinai, wa Sinai wanaweza kuja kupita wakienda kazi yao. So saa hii usalama, hali ya usalama imeimarika. Maafisa tangu saa ile waseme, waliambiwa ikiwa station commander, ikiwa area yako itakuwa mbaya na maafisa wale wamekaa kusoeana na watu tu, nafikiri ilitolewa idini ya kwamba mtu asikae station moja kwa muda mrefu, kwa maana hata akisoeana na watu kumaanisha hatafanya kazi. Na sasa unaona saa hii tumeletewa maafisa wapya. Sasa saa hii unaona vile tunatembea pamoja, na hata nashukuru saa hii kama unaweza ongea na simu. Nashukuru sana kama unaweza enda kwa duka upewe change yako na uende, kama walikuwa wanaiba sukari kuota, lakini wanakudhulumu kwa ubaya sana. Lakini saa hii naona wananchi wanaweza enda shopping supermarket, hata mtu anaweza kuja na ndutu usiku, hata gari inaweza kuja kuchukua mgonjwa usiku. Hiyo pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya umoja.
Labda nikuulize swali moja ambalo linasumbua sana wananchi, na juzi tumekuwa na, licha ya kuwa hatukuchukua video hizo, lakini kumekuwa na kwenye reli vile inatembea hivyo, ukuta wa reli upande wa huko juu, kuna vijana ambao wanapora watu mchana, sio simu, sio vikapu, sio kunyang'anya wamama vibeti, na ni mchana. Hao vijana labda mmepata ripoti, kuna mtu ameleta ripoti katika ofisi zenu kwamba kuna vijana kwenye reli hii ukuta huko juu ambao mahali ambako hakufanyiki biashara sana, manake wananchi wengi wanafanya biashara upande wa juu. Labda hawa vijana mtawashughulikia namna gani? Manake wamekuwa ni kero kubwa sana. Hata ukitembea mahali hapa ukiwa katika raia ambako wasijue wewe ni polisi, bila shaka vijana hawa hata watakupora wewe mwenyewe. Je, mmepata ripoti kama hiyo? Na labda kama hamjapata ripoti kama hiyo, je, mko na mpango gani kuhakikisha kwamba wananchi wanapotembea hapa haswa mchana, hawa vijana ambao wanajifanya kuwa vijana randaranda mtaani, mmeweza kuwakomesha kisha baadaye kuhakikisha kwamba usalama mahala hapa umeimarika?
Kujibu hiyo swala ambalo hapana reli ambapo wakati ilikuwa ya maandamano, wakati Kenya Railway wenyewe, maafisa ya polisi ya Kenya Railway wenyewe wakipita na gari ya moshi saa 11, hao walianza kupiga risasi kutoka Donholm, na wananchi hapa hawakuwa na hata ile nyumba unajua ingekuwa sasa na usalama mzuri, kwa sababu pale tu ndio iko mbaya sana, wanapora watu na ukienda pale uwapati. Lakini OCS alisema wamepanga kikosi yake sasa, Njenga nayo wamepanga vile wameweka, Kware nayo wameweka usalama yao. So wanadhibiti, wanajaribu kudhibiti, lakini kwa sababu watoto wengi, na hii kisa inafanyika sana wakati ya shule ikifungwa na wakati shule ikitoka, na kuna wale tulikuwa tumeangalia hizi mabaa za usiku.
Isiwe ikifanya kazi usiku sana. Mahali eneo kama ile iko hali ya usalama ni mbaya. So tunajaribu kudhibiti hiyo hali kwa sababu Kenya Railway yenyewe walifanya ndio hata hiyo station ikaharibika. Ijapokuwa walishikwa wengine wakatolewa kuwekwa kwa mashtaka, lakini kuna vile naye walikosea. Hawangepiga risasi, kutupa tear gas na wananchi walikuwa wametulia. Hakukuwa na maandamano katika mtaa huu wa Reuben. Along the railway line, hata Njenga, vijana wa Njenga na hawakukuwa. Lakini sasa wakati walifanya, ndio hiyo sarakasi ikafanyika pale, wakasumbuana mpaka ule mwingine akakutana na mauti.
Lakini kando na hilo, kuna wakati vijana nao wanapo labda ambiwa na polisi kwamba msikafanye hiki, nao wanajaribu labda kutumia mawe, na unajua tena polisi naye jinsi vile ni mwanadamu, labda anajaribu pia kujikinga, manake it's always said that wakati kunakuwa na that danger mpaka polisi atatumia bunduki, manake kukiwa na ile danger inaonekana ni kama anaweza umizwa, mpaka lazima atatoa kifaa chake akatumie bunduki. Je, kuna ile mikakati ama harakati zile za kwanza kufanya ile tunaita community, labda ile kufanya civic education kwa vijana wetu wakajue kwamba wakati polisi wameingia mahali labda kutuliza hali, ni vizuri kuwapatia muda, kuwasikiza, kufanya vile wanataka, licha ya kuwa mngelipenda labda polisi hao wasiweze kuwasumbua, lakini ni mzuri mkaweze kuwapatia muda wao, manake mnapowarushia mawe nao pia kuna kitu kama hicho ambacho labda idara ya usalama wanapanga kwamba tuwe na civic education, labda kuelimisha vijana wetu wajue kwamba mapolisi sio wa kurushiwa mawe, bali ni watu wa kusikizwa. Kile ambacho wanasema ni kwamba ni kutunza ama kulinda usalama. Kumekuwa na mambo kama hayo katika ofisi zetu ama bado?
Tumepata hiyo changamoto wakati huyu masuala ya wizi na ni vijana wetu wa hapa, hata mashirika ikaingia, kina hii shirika ya Shopco, kuna nini groups za Musha ya inadili na youth sasa. Hapa naye Reuben tuko na vijana yetu wanafanya Young Women's, tuko na vijana wengi ambao sasa wakati walikaa chini, alafu chifu akatoa idhini, wakafanya mashauriano na tukakaa chini tukaongea wasee wa mtaa wote. Unajua hizi sehemu tuko tumepewa, kila mtu uko na mahali pako pa kufika. Si huwezi toka hapa mpaka Njenga, huwezi toka hapa mpaka pande ile. Ukipatikana unafanya kazi kwa area mwingine, bado ni hatia pia. Ni kama umeenda kuleta uchochezi. Lakini sisi tunafanya wakati chifu alisema tufanye teamwork. Teamwork ndio kitu ya maana ilituleta pamoja. Alafu sasa pale kuna hiyo shida tu kucross kwenda Njenga na kukuja Reuben pale juu. Kwa hiyo flyover ile ilikuwa ya zamani ya Kenya Railway na kuna hii ingine ya transformer. Lakini OCS alisema walielewana maafisa ya polisi Njenga wana patrol saa hii, na tuko na maafisa wengine tuliongezea kutoka pande ile ya Allsops GSU, huwa wanakuja wanapita pita usiku. Sasa ndio unaona ijapokuwa pale wanafanya tu kuiba haraka na kupotea, lakini tukifuatilia sasa, jukumu ni hii, si maafisa ya polisi peke yake ama kitengo ya usalama peke yake, naye mzazi wa huyu mtoto anaelewa mtoto mzuri, mtoto wangu ni mtoto mbaya, na yeye naye achukue jukumu aonye mtoto wake, kwa maana atakapokutana naye atakumbana naye. Kwa maana sasa tukisema tulaumu serikali, serikali naye ina play role yake, lakini naye mzazi je? Haya, huyu kijana ni kijana mzuri, na hao vijana wanafanya uhalifu hapa, si hata hawana nini, wamesoma, wakipewa program ingine, project fulani wapate, ama waajiriwe kazi. Unajua ni mzuri ukiandika mwizi aende kulinda mwizi mwingine. I think that is the best. Mwizi ajiri mwizi na upeleke aende achunge mwizi ingine, atalete peace haraka, itakuja haraka. Tuseme kwa mfano hii walienda Haiti. Haiti si ni wahalifu, Somalia. Somalia si ni wahalifu. Tukitrain hiyo vijana yetu wahalifu hao waenda Somalia, amani itapatikana within 20 minutes. Tu wote ni wahalifu. Wahalifu kwa wahalifu italeta equality. Na hiyo shida itafanya nini? Itaisha.
Kumbuka tu ni katika afisi ama katika makao yake Bwana Joseph Kipngame ambaye anasimamia mambo ya community policing katika upande wa Mukuru kwa Reuben. Na bila shaka leo sisi kama Melissa TV tumeweza tu kupata mwaliko ama kumtembelea katika ofisi hizi akaweze tu kutujuza ama akaweze tu kutueleza changamoto ama vile jinsi anafanya kazi mahala hapa. Na jinsi vile umesikia katika hapo katika maongezi yake hapa awali anasema kwamba labda kuna ule uchache wa mapolisi ama wale Walinda usalama, manake kuna corridors mingi sana mahali hapa ambako labda mapolisi sio wengi, na ndiposa tunahisi tunasihi tu serikali wakaweza labda kuwa.